Damu ya Yesu inanena mema. Mimi napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Siku nimekanyaga hapa, watoto wangu walikuwa safarini. Nimekaa hapo, mtumishi akaa anaomba. Baada ya kuomba nikasikia uchungu sana moyoni. Nikasema huu uchungu unatoka wapi? Basi pale nikizidi kuomba, nikizidi kuomba, nikaja nikajikuta nimeshaletwa hapa mbele. Baada ya kuletwa hapa mbele, nikarudi nikaenda nikakaa pale. Kidogo watoto wangu kule safarini wakawa wamepata ajali. Walivyokuwa wamepata ajali, wakawa wamechukuliwa wamepelekwa hospitali ya Bomang'ombe. Walipopata hospitali ya Bomang'ombe pale wakachukuliwa tena. Baada ya kutibiwa, mmoja akawa anatoka damu sana, mdogo. Wakachukuliwa pale baada ya kutibiwa, walivyotibiwa wamemaliza, wakachukuliwa tena gari nyingine wakaelekea Moshi kwa bibi yao. Basi nikakaa nikaa namshukuru Mungu. Basi kidogo watoto wakanipigia simu wakasema, mama usio na hofu, sisi tumeshapata matibabu, tumeshaelekea kwa bibi Moshi. Nikaambia sawa. Haya, ushuhuda mwingine, naweza nikalala asubuhi nikaamka nimechoka. Nimechoka, afu sasa nikitoka nje nikisalimia mtu naona kama ana hasira na mimi.
Ana hasira, anatamani kukutafuna.
Ndio hapo nikasema, Mungu, ni nini ninachokosea mtu? Sioni kitu nilichomkosea mtu. Nimelala usiku, nimeamka namsalimia mtu, naona mtu ana hasira na mimi. Nikasema haya sawa, Mungu Mwenyezi anajua kila kitu.
Sasa hivi baada ya maombi sasa wana hasira tena na wewe?
Sasa hivi hamna hasira.
Ndio. Ndio.
Nikimsalimia mtu anaitika vizuri kabisa kwa damu ya Yesu.
Kwa adabu. Asante. Mpe Yesu makofi mazuri.